Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hatibu Mjuni Mukiza, mwenyekiti halmashauri BAKWATA wilaya ya Nyamagana. Lengo la kuzungumza na waandishi wa habari ni katika kutia hamasa maandalizi ya maulidi ya wilaya tunayotarajia kuifanya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024 ambao utafanyikia Masjidi Irshad Nyegezi kuanzia saa 3 asubuhi. Maandalizi yanaendelea vizuri, tunahamasishana na kuandaa mambo mbalimbali ambayo yanahitajika ili maulidi ifane. Kwanza kabisa lazima shehe wa mkoa wetu awepo, shehe wa wilaya, mashehe wa wilaya wawepo, wenye viti, makatibu na viongozi wote waandamizi na mashehe wa kata, maimamu, yani usimame kama wilaya kama wilaya. Wito wangu ni nawaalika wote siku hiyo wajitokeze kwa wingi, waje tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kipenzi chetu.
Itaanza saa ngapi umesema?
Tutaanza saa 3 kamili na kuendelea.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ustadh Miqdadain Hussein Bawili, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Nyamagana. Nachukua fursa hii nikiwa katibu wa wilaya kuwaalika Waislamu wote wa wilaya ya Nyamagana, kina baba na kina mama, kuweza kuhudhuria katika maulidi itakayofanyika siku ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ni maulidi ya wilaya, maulidi ya kipekee, maulidi ya mikakati, maulidi ambayo itaonesha dira ya kule ambako tumekotoka na tulipo na tunapokwenda.
Sawa, maandalizi yakoje mpaka sasa labda?
Maandalizi tumeandaa vizuri sana, na moja ya maandalizi ambayo tumeandaa ili watu waweze kuhudhuria ni pale ambapo tulipoamua kwamba maulidi hii ifanyike mchana kuanzia saa 3 asubuhi ili hata wale ambao ni wazee, wanawake waweze kuhudhuria katika maulidi haya. Ndio maandalizi ambayo tuliyafanya, na ndio sisi kwetu tunaona kwamba ni jambo muhimu sana.
Na labda ni watu gani ambao hasa wanatakiwa kuhudhuria katika maulidi hii?
Wanaotakiwa kuhudhuria ni watu wote ambao ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashehe mbalimbali ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza, kutokana na mialiko ambayo tuliyoialika.
Upi wito wako kwa Waislamu wote?
Wito wangu mimi nawaalika au wito wangu ni kuwaeleza kwamba naombeni sana kwamba kila atakayesikia tangazo hili basi aweze kutilia umuhimu na awe makini kwa kuhakikisha kwamba anahudhuria maulidi hii ya Nyamagana ambayo ni maulidi ya kipekee na maulidi ya mikakati kama jinsi ambavyo nilivyozungumza hapo awali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Imam Juma Yusufu Marijani, ambaye ni imamu wa msikiti ambao ni mwenyeji wa maulidi ya wilaya ya Nyamagana.
Sawa, mmezungumzia kuhusiana na swala hili la maulidi. Vipi maandalizi yakoje labda?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunapeleka shukrani zetu kwa uongozi wa BAKWATA wilaya ya Nyamagana, kwani wilaya ya Nyamagana ina zaidi ya misikiti 70, lakini wao wameona msikiti wa Irishadi Nyegezi ndiye msikiti ambao unaweza ukapokea uwenyeji. Kwa thamani hiyo ambayo wametupatia sisi, tutahakikisha sasa kwanza tunafanya hamasa ya kutosha katika mipaka yetu na kata yetu ya Nyegezi, na pia kama hivi ilivyo jana tulikuwa tuna mkutano mkuu maalum wa Waislamu kuwafikishia swala la maulidi na wamelipokea vizuri sana. Tunaamini tutaendelea na maandalizi na swala hili litakuwa zuri zaidi.
Sawa, vipi kuhusiana na labda wageni watakaotakiwa kuwepo ni watu gani labda?
Sisi kama msikiti kuna sehemu tutaalika sisi kama msikiti, lakini na wilaya na yenyewe kuna sehemu itaalika. Sisi kama msikiti tunao vipenzi, na msikiti huu kama unavyoona ni msikiti mkongwe ambao umeanzishwa miaka mingi ya nyuma, Msikiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa tutafanya mialiko kama diwani wetu, afisa mtendaji wa kata, wakuu wa mashule, vyama vya siasa mbalimbali, lakini na watu ambao wanafanya biashara katika eneo letu la kata ya Nyegezi na eneo la Irishadi, wote tutawafikishia mialiko, na kuna baadhi tayari tumeshawafikishia mialiko na wameridhia kufika kwenye shughuli hii.
Sawa. Unawaambia nini sasa waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu pia kuhusiana na maulidi hii?
Swala la maulidi ni swala la watu wote, haliangalii wewe ni Muislamu au si Muislamu. Kama vile ambavyo sisi huwa tunaalikwa kwenye shughuli zingine ambazo hazihusiani na Uislamu, lakini tunafika. Kwa mimi kama kiongozi mkuu wa msikiti wa Irishadi Nyegezi ninatoa wito kwa wale wote ambao wataliona tangazo hili, na tutaendelea kufanya matangazo mengine, ni kuombeni tufike kwenye maulidi. Sisi wakati wametupa uwenyeji wa maulidi hii, tuliomba na wilaya wakaridhia na wakakubali maulidi hii ifanyike mchana. Maulidi inayofanyika mchana, maulidi ya usiku anaweza kaenda baba au mume peke yake au mke, lakini maulidi ya mchana mume na mke wote watafika kwenye maulidi. Watoto wadogo watafika, watoto wa shule watafika. Kwa ni maulidi ambayo tunaamini Waislamu watafika kwa wingi, na nikuombeni Waislamu mnayeniona hapa, kama wewe ni mkazi wa Mwanza, mkazi wa Nyamagana, mkazi wa Nyegezi, hata kama uko nje ya Mwanza, tarehe hiyo fika na wewe tuje tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pamoja kutengeneza nuru katika eneo letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Pili Hamisi Swalehe Mpambwe, ni kiongozi wa kamati ya Maulidi wilaya ya Nyamagana.
Sawa. Mmejiandaaje sasa na kuhusiana na maulidi hii, na pia tunasikia inafanyika ni mchana, labda mipangilio ikoje ikiwa kama wanakamati?
Sisi kama wanakamati tumejiandaa vizuri na maulidi yetu itakayofanyika tarehe 23 mwezi huu wa 11. Tunawakaribisha wakina mama wote wa Kiislamu wanaotusikiliza hapa waweze kuhudhuria kwenye maulidi yetu. Na tumependekeza kufanya maulidi yetu hii mchana ili watu wote waweze kuhudhuria, wawe wenye watoto, wawe wenye wagonjwa, labda wanaweza kuwaacha nyumbani, wanaweza kujitahidi kuhudhuria kwenye maulidi hii. Tunawakaribisha sana.
Sawa. Ni maandalizi yapi sasa ambayo mmeshaandaa kuhusiana hususan na kuwaalika wageni labda kutoka sehemu mbalimbali? Ni wageni wapi hao ambao mmewapangilia kama wanakamati ambao mmewaandaa?
Sisi mgeni wetu wa kwanza tunaona tunayomwalika ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na viongozi wengine tutawakaribisha akiwemo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tutawakaribisha wote waje wahudhurie kwenye maulidi yetu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Tunaomba sasa tuambie labda kwa kifupi kwa upande wa kina mama sasa, wamekuwa ni wagumu sana kuhudhuria katika vitu kama hivi. Sasa nyinyi kama wanakamati, hamasa yenu ikoje kwa upande wa kina mama?
Sisi kama wanakamati hamasa yetu iko, tumeamua kufanya maulidi yetu mchana ili tuweze kuwavutia wakina mama wote wenye watoto ili waweze kuja na watoto wao kuhudhuria maulidi hii. Umeona, hata wanaokaa mbali wataweza kuhudhuria kwa urahisi kwa sababu maulidi yetu itafanyika mchana.
Sawa. Upi wito wako sasa jumla kwa waumini wa dini ya Kiislamu?
Wito wangu, napenda kuwaalika waumini wote wa dini ya Kiislamu waweze kuhudhuria maulidi yetu inayofanyika hapa msikitini.